Gangana Info Channel. Subscribe now.
Niambie the feeling ya usiku wa leo.
Kwanza naweza nikasema shauku, kimuhemuhe, pressure kidogo. Halikadhalika naweza nikasema natamani hata nikapande saizi, yani yeah, najiona ni siku yangu pia, siku yangu kubwa sana kwa sababu ni mara yangu ya kwanza na ndo show yangu ya kwanza tangu nianze kufanya kazi kama solo artist.
Yes. Nini? Yes.
Watu washanizoea, wameona Mbosso amefanya utambulisho, wameona Mbosso akiimba na gitaa, wameona Mbosso ana uwezo wa kufanya live band. Wanatamani kumuona sasa, okay, live band ukituchanganya na playback kwenye club unatufanyaje? Unatufanyiaje? Ndio leo nimekuja kwa ajili yao.
Yes.
Yeah.
Na nini matarajio yako na nini watu wa expect usiku wa leo kutoka kwa Mbosso as a solo artist?
Cha kwanza mimi nina makubwa, naweza nikasema nina makubwa lakini machache, lakini pia mengi nimewaandalia kwa ajili yao leo. Kwa hiyo nafurahi kwanza kuona wamefika, wameitikia wito, halikadhalika nafarijika, inanitia nguvu mimi, inanitia hamasa ya kugundua kwamba oh, kumbe Watanzania wananipenda, kumbe Watanzania wananifuatilia, kumbe Watanzania wananisupport pia. Yeah.
Yeah. But Mbosso, ni muda sasa kwanza uwe signed chini ya lebo ya WCB na utambulishe officially.
Ndio. Ni miezi mitatu tu.
Listen to me, officially.
Yeah.
Well, kwa nini umekaa hiyo miezi mitatu hujafanya show yoyote Dar es Salaam na hii ndio show yako ya kwanza kubwa?
Cha kwanza sikuwa na haraka ya kufanya show, japokuwa nilikuwa napata simu nyingi, viongozi wangu walikuwa wananiambia kuna show hapa hapa, lakini nilikuwa sitaki kwanza, kwa sababu wengi wao, asilimia wa Tanzania wengi, ukifanya show sasa hivi ghafla tu ukiwa umefanya show unaona ah, mbona ghafla kaanza show, ah dogo bwana WCB ndo michezo yao bwana, sasa hivi kitu kidogo WCB ndo walivyo, wanakuwa wanatafuta maneno. Kwa at least sasa hivi hata nikishafanya hii Watanzania wataamini kwamba okay, Watanzania sasa wataamini kwamba kumbe oh, dogo wamekuwa tayari sasa hivi.
Yeah, after here pa the Night of the African Voice ndo show yako ya kwanza as a solo artist.
Kabisa kabisa. Yeah.
What's next?
Sijajua kwa sababu hiyo ninaizungumzia ni kesho yangu hiyo. Ila tuangalie kwanza ya leo, usiku wa Sauti ya Kiafrika. Tuangalie usiku wa leo.
Yeah.
Nafikiri utatufungulia mengi mazuri.
Yes.
Yeah.
Okay, niambie kwanza, how does it feel? Tofauti iko wapi kutoka kwenye kundi ya Moto Band and right now as a solo artist?
Zamani tulikuwa tukienda kwenye show kama kundi, hapa tunakuwa tumesimama watu wanne. This time najiona niko mwenyewe, mic nyingi, kamera nyingi, zote zinanihusu mimi. Kwa natakiwa nizungumze mimi, natakiwa nimuelezee Mbosso ni nani, Mbosso anafanya nini, Mbosso amekuja hapa kwa sababu gani. Hiyo ni tofauti ya kwanza.
Yeah.
Wakati zamani tulikuwa tunasimama wote wanne hapa, nikiongea mimi kidogo anajibu mwenzangu, anajibu mwingine, anajibu mwingine. Kwa hiyo ni changamoto pia, japokuwa imenijenga. Sasa hivi nimejikuta kwamba tayari nishakuwa kwenye industry ya music.
Yeah.
Halikadhalika nimegundua kumbe ninachotakiwa kwanza ni mimi mwenyewe kuwa na confidence, kujiamini, halikadhalika kufanya kitu ambacho unajua wananchi utawa prove wrong kwamba kama Mbosso watu wanamchukulia wezi, basi anaweza. Kama Mbosso alikuwa makuzi, basi sio makuzi tu, kuna muda anakuwa serious.
Yes.
Vitu kama hivyo.
Thank you so much. Have a great time.
Asante sana, asante sana.
Kigezo gani ambacho kimekufanya uwaalike washiriki ambao watakusindikiza leo? Umeangalia nini mpaka ukawachagua hao ambao
Sio kwamba waliokuja wote wengi wao wamependa waje kunisupport kama mdogo wao. Ah, Mbosso ana show, basi hata tukamsupport, ni kijana mwenzetu. Halikadhalika wanafurahia utendaji wangu wa kazi, kwa ni hicho tu. Yeah.
mazuri? Bila shaka gari vijana ni yako.
Wale ni TTR, ni sehemu ya wadhamini wa show yangu ya leo. Kwa wamesema sipaswi mimi kutoa gharama eti za kuanza kutafuta usafiri, sijui kutia mafuta, sijui kufanyaje. Kila kitu kuanzia usafiri wangu kuanzia asubuhi mpaka sasa hivi unavyoona ilikuwa ni juu yao.
Gangana Info Channel. Subscribe now.